Tarehe 15 mwezi huu wa 11 majira ya saa 4:15, kwa taarifa tulizopata kutoka Coastal Aviation Company ni kwamba ndege ndogo ya kampuni ya Coastal Aviation yenye namba CQ 241 inayotumika kusafirisha abiria ikiwa na abiria watano iliruka kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Arusha kuelekea uwanja wa Kilimanjaro International Airport na ilitua hapo KIA majira ya saa 5 na dakika 20. Katika uwanja wa KIA ndege hiyo ilipakia abiria wengine watano na kufanya jumla ya abiria kufika 10 na ukijumuisha pamoja na pilot. Hivyo katika ndege hiyo walikuwa abiria 11. Ilipofika majira ya saa 5:30 ndege hiyo iliruka katika uwanja wa KIA kuelekea uwanja mdogo wa ndege wa Seronera uliopo katika mbuga ya taifa ya wanyama ya Serengeti mkoani Mara, na ilitarajiwa kutua katika uwanja wa Serengeti yapata majira ya saa 6:15 mchana. Ndege hiyo ikiwa safarini na ilipofika yapata majira ya saa 5 na dakika 40 ilipoteza mawasiliano, na ndipo ufuatiliaji ulipoanza ili kujua ni kitu gani ama tatizo gani imepata. Katika ufuatiliaji yapata majira araundi saa 9 ndege hiyo iligundulika kuanguka katika bonde la Empakai ama Empakai Crater. Timu ya ufuatiliaji ilipofika katika eneo la tukio ilibaini kuwa abiria wote waliokuwemo katika ndege hiyo pamoja na pilot walifariki dunia pale pale sehemu ya ajali. Miili yote kwa sasa imeshachukuliwa na iko njiani kupelekwa katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya utambuzi wa ndugu zao. Na hali ya hewa iliyoko pale si salama, kwa hiyo kaona kwamba ni bora tutumie njia ya barabara, kwa sababu timu itaundwa ya wataalamu, kwa sababu swala la ndege kama tunavyofahamu, ndege ikipata ajali huwa kuna chombo ambacho kina rekodi kumbukumbu tangu ilipoondoka na kabla ya kupata ajali. Kwa hiyo wataweza kubaini wataalamu, kwa hiyo wataweza kulisemea hilo. Sisi kama jeshi la polisi, kwanza taratibu zetu ni kwamba inapotokea ajali kwanza ni tunatarajia ndugu wajitokeze kwa ajili ya kutambua ili tuweze kujua hawa ni raia wa wapi, kama ni Watanzania au ni foreigners kutoka nje, na taratibu zinafuata za uchunguzi na kutoa taarifa nini hasa chanzo kilichopelekea hao marehemu kuweza kufariki. Kwa tu tunaomba kwa vyombo husika kukuwa na check up ya hivi vyombo vya usafiri ili kuweza kupata uimara ili kuweza kuepuka ajali zingine kama itabainika kwamba inasababishwa na mechanical defects.
Kamanda, hii
Hapana, usafiri wa ndege ni usafiri ambao ni salama, ni salama sana kuliko hata usafiri wa magari. Kwa hiyo ni kitu kinapotokea ajali, tambua kwamba ajali sometimes haziepukiki. Tuvute tusubiri, tuwe na subira ili wataalamu watakaochunguza basi waweze kutupa taarifa nini hasa chanzo. Lakini tuendelee kusafiri, tuendelee kutumia vyombo vyetu. Sidhani kama kuna shaka, sio kaogopa kwamba kuna ajali imetokea basi iweze kutudiscourage sisi watu wengine. Tuendelee kutumia vitu hivi na ndivyo vitu ambavyo vinaendelea kutumika, na kama mnavyoona abiria wanaendelea kupanda na wanaendelea kutumia vyombo hivi kwa sababu ni vyombo ambavyo vinatufikisha haraka. Ni kwamba hii ni ajali iliyotokea ambayo haikutarajiwa. Mazingira ya ndege ilipoangukia, hali ya hewa ya pale ilikuwa si rafiki, kwa sababu kwanza sio tu hali ya hewa na hali ya kijiografia. Pale kuna makorongo, kuna kreta. Ukiambiwa kreta nadhani mnaelewa maana ya kreta, yaani kuna kitu kilichokuwa ni kama shimo.
Kwa hiyo ilikuwa si rafiki, kwa hiyo ilikuwa inabidi kutumia masaa 2 kutoka pale kutoa miili na uweze kuifikisha sehemu ambayo ni ya uwazi uweze kuweza kuchukuliwa na kwa urahisi kwa magari. Kwa hiyo hali haikuwa rafiki, ndio maana zoezi limechukua muda mrefu hapo, lakini kama nilivyosema kwamba mpaka hilo zoezi la utambuzi litakapofanyika ndio tutaweza kutambua kwamba huyu alikuwa raia wa wapi, lakini kulikuwa na mchanganyiko, wako wa Tanzania, wako na wengine si raia wa Tanzania.
Coastal wishes to thank the amazing support we have received from our colleagues and associates in the tourism industry and the relevant authorities, agencies and government departments. Their practical and physical support has been incredible. This is a total tragedy and we are all distraught. Our first and most important concern is for the families of those involved. We are doing all in our power to assist all the authorities in their endeavours and investigations. We will not be releasing any personal details of the pilot or passengers at this time, at the request of the families. We would ask you to respect their privacy. It would be wrong and premature to speculate as to the cause of this tragedy. Coastal Aviation pledges our full support with all of the investigating authorities. We will also be appointing our own external investigator to look into all aspects involved in our desire to make sure that this never happens again. We expect to communicate further updates as information arrives, but have nothing to add at this time. Further updates will be published on our website.